Ikhwani fillah, maudhuu khutbati al-yawm as-sidqu munji wal-kadhibu muhliku. Leo tutashirikiana pamoja kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kuzungumza jambo ambalo lipo katika mujtamaa, nalo ni jambo la kuzungumza. Yani leo tutazungumzia kuzungumza. Nikisema tunazungumzia kuzungumza, na yakusudia mambo mawili: ala wahuma sidqu wal kadhibu, na kusudia ukweli na uongo. Haya mambo ni kuzungumza. Ndiyo maana maudhui ya leo tunazungumzia kuzungumza. Ahibati fillah, i'lamu anna sidqa munji, ukweli unaokoa, walkadhibu muhliku, na uongo unaangamiza. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, watu wengi hasa katika asri ya leo, zama hizi, wameshasahau kabisa kwamba ukweli ndiyo unaokoa na uongo unaangamiza. Baada ya kusahau jambo hili kwamba ukweli ndo unaookoa na uongo unaangamiza, liliposahauliwa jambo hili, ndiyo maana watu wengi wameacha ukweli. Watu wameacha ukweli, fatamasaku bilkadhibi fi kulli waktin wahin. Watu wakaachana na ukweli, wakawa waongo, wakiamini uongo ndo unaokoa. Watu wengi leo wanajua akisema uongo ndiyo salama yake, ndiyo kupata kwake, ndiyo kufaulu kwake, ndiyo kufanikiwa, wa hakadha. Lakini al-aksa huwa sahih, kinyume cha mambo ndiyo sawa. Ukweli unaokoa na uongo unaangamiza. Watukufu wa Islamu, watukufu, kwanza kusema kweli ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoiweka katika ayat, lakini toshekeni na aya moja almawjuda fi surati Tauba. Yaqulu alhaqu tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Enyi mloamini, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kunu ma'as sadiqin, na muwe pamoja na wanaosema kweli. Allah anataka umuogope na uwe na wanaosema kweli, usiwe pamoja na wanaosema kweli wewe muongo. Yaani ungana na wale wanaosema kweli na wewe uwe mmoja wao. Unaweza ukaambiwa bwana, ungana na wasafiri hawa, lakini wewe sio msafiri. Bwana, ungana na wachekeshaji hawa, lakini wewe sio mchekeshaji. Allah anasema ungana na wanaosema kweli na wewe uwe miongoni mwa wanaosema kweli. Idhan, kusema kweli ni kutekeleza amri ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kusema uongo ni kuiasi amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Mola wetu anamtaka kila mmoja wetu hapa akifungua mdomo wake aseme kweli, hata kama ataona ile kweli inamdhuru, ile kweli itamnyima baadhi ya maswalihi anaona atayapata, la, yeye achague kusema kweli. Midomo yetu isiseme ila iseme kweli, ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, ukisema kweli umefuata na kutekeleza pia amri na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu Muhammad nabiyu sidqi wal haqi wal huda, lam yakdhib qattu ala mada hayati. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa ukweli. Yeye ni mtume wa ukweli, na kwa hakika imethibiti kwamba toka kazaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka kaingia kaburini hakuwahi kusema uongo kabisa. Hapajawahi kusikiwa uongo kutoka kinywani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume ni mtume wa ukweli na sisi ndio wafuasi wake.
Ambao tumejaa uongo. Mtume wetu ni mtume wa ukweli, wafuasi wake ndio sisi wafuasi wa uongo. Mimi napenda sana kusema kweli, na hapa kwenye mimbari nitaisema kweli. Humu msikitini humu, baadhi yenu au wengi wenu, au nitumie lugha nzuri, baadhi yetu au wengi wetu, toka kulipokucha asubuhi mpaka muda huu tumekaa msikitini, kuna mwingine hajasema kweli hata moja, na mwingine maneno yake kuanzia asubuhi mpaka muda huu yakipimwa, pengine ya kweli yako mawili, matatu, manne tu. Yani toka kumekucha anasema uongo mpaka saa hizi. Fala haula wala quwwata illa billah. Hatujui baada ya hapa utaenda kuendelea na maneno gani. Mtume ni mtume wa ukweli, na ametuambia sallallahu alayhi wasallam, alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wala zala arrajulu yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Bwana Mtume katuambia na kuhimizeni muwe wa kweli. Mimi nawahimiza mkisema mseme kweli, kwa sababu ukweli unaongoza kwenye wema. Kadiri ya mtu anavyokuwa mkweli ndiyo anazidi kuwa mwema, na kinyume chake kila unapozidi kuwa muongo ndiyo unavyozidi kuwa muovu. Alaikum bisidqi, jukumu lenu kusema kweli. Asidqu yahdi ila albirri, ukweli unaongoza watu kwenye wema. Wa innal birra yahdi ila aljannati, na uwema ndio unaongoza watu kwenda peponi. Hakuna mtu hataki pepo hapa, ndugu Waislamu. Tiketi yake ni kuchunga ulimi, ukisema useme kweli. Kinyume cha maneno haya ni hadithi hii hii, wa iyyakum walkadhib, na kukatazeni uongo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema iyyakum walkadhib, na kukatazeni uongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujuri, uongo unamuongoza mtu kuwa muovu, uongo unakupeleka kwenye maovu. Kawaida ya mtu muongo hawi mwema. Kwa kauli hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kila utakavyokuwa muongo ni ishara kama we ni mtu muovu sana. Wa innal fujura yahdi ila an-nari wal iyadhu billahi ta'ala, na uovu unampeleka mtu kuingia motoni. Mwenyezi Mungu atukinge na moto insha Allah. Waislamu watukufu, yako maneno pia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam yanasema, innal mu'mina la yakdhibu, wa fi riwayati sahihati almarwiya innal muslima la yakdhibu. Mtume anasema hivi, Muislamu hasemi uongo. Hakika mu'min hasemi uongo kabisa. Mafuhumu mukhalafa ya hadithi hii, ikiwa Mtume kasema Muislamu hasemi uongo, yageuze haya maneno upande wa pili, anayesema uongo anakuwa nani? Maana Muislamu chake ni ukweli. Mwenye imani akisema anasema kweli. Ndivyo alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa kinyume cha maneno haya, ikiwa mtu akisema anasema uongo na Mtume kasema Muislamu hasemi uongo, huyu msema uongo anakuwa nani? Kwa mujibu wa hadithi hii. Taala umai ila maidani kitabillahi subhanahu wa ta'ala fi surati an-Nahl, yaqulu jalla jalaluhu innama yaftaril kadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, hakika si vingine wanaozuazua uongo ni watu ambao hawaziamini aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimuona mtu muongoongo kwenye mdomo wake ni uongo, ujue hana imani na aya za Mungu. Wa kullukum ta'rifuna jayidan idha kana al-insanu la yu'minu biayati rabbih faman huwa. Itakavyokuwa mtu haamini aya za Mola wake anakuwa anaitwaje? Leo majibu ya mwisho mtayatoa wenyewe baadaye. Allah anasema wanaozusha uongo la yu'minuna biayati llah, hawaziamini aya za Allah kabisa. Hawa ndo wanaosema uongo. Na mtu asiyeamini aya za Allah anakuwa anaitwa nani? Jawabu unalo.
We unajua mtu kama haamini aya za Mungu anaitwaje?